Karibu sana mtazamaji, katika wakati mwingine tena tuendelee kupeana trending zinazoendelea kutokea katika mazingira yetu na zinazoshika headlines kila wakati katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bana, baada ya The African Princess Label kuzinduliwa hapo juzi, record label mpya ya msanii wa Bongo Flava Nandy amemtambulisha msanii wake wa kwanza katika lebo hiyo anayetambulika kwa jina la Yammi, ambaye utambulisho wake uliambatana na uzinduzi wa EP ya msanii huyo mpya wa The African Princess inayoitwa Three Hearts. Msanii huyo Yammi katika sherehe hiyo ya utambulisho wake aliweza kuperform nyimbo ambazo zinapatikana katika EP yake hiyo mpya, na tayari tracks ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo ya Three Hearts zimeshawekwa katika mtandao wa YouTube kuonyesha jinsi gani msanii huyo Yammi amepokelewa vyema. Nandy ametuprove siku ya leo katika posti alizoziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, moja ikionyesha top searched artist Yammi akishika namba 1, akaweka na nyingine inayoonyesha top searched songs, track za msanii wa The African Princess Yammi tatu zimeingia kwenye orodha hiyo. Nandy kwa kuonyesha furaha yake aliandika caption hii akimtagi msanii wake Yammi: "My Yammi TZ, ona Mungu wetu alivyo mkuu. Sisi watoto wa kimaskini tunajua uchungu wa kutafuta. Unaweza mdogo wangu na Mungu amekufungulia. Wow." Yammi naye hakuchelewa akashuka kwenye comment, "Hakika watu mna upendo sana, Mungu awalipe kwa hili," na emoji nyingi za shukrani akaziweka. Nandy ameanza kusaini wasanii kwenye lebo yake ya The African Princess na ameanza na Yammi, na kwa mujibu wake Nandy pia lebo hiyo ni mahususi kwa watoto wa kike pekee na ambao wanapigania ndoto za kuja kuwa wasanii wakubwa. Hapa nadhani hatutawaona wasanii ambao tayari wana majina makubwa kusainiwa katika lebo hiyo kwa kuwa tayari wana uwezo wa kujisimamia wenyewe, au atasaini mtu yoyote ambaye yupo katika mainstream kibiashara zaidi? Hayo ni maswali yetu, lakini pongezi nyingi ziende kwa Yammi kwa kupokelewa vyema zaidi na Watanzania. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, usiache tu kusubscribe kuendelea kupata stories nyingi zaidi kama hizi zikiwa zinaendelea kudondoka hapa katika chaneli yako pendwa ya Manyuz TV. Nikuage tu kwa sasa, tukutane baadaye. Chao.